Kikweli nilienda kuongea na bro, lakini sikumwambia kuhusu swala la uchumba. Niliongea naye kuhusiana na swala la hela tu, maana nilivyoenda hakuwa sawa. Unajua bro ana mambo mengi sana.
Hivi kweli mpenzi wangu upo serious na hili jambo?
Yeah babe, niko serious. Niko serious. Kama nilivyokuambia kwamba kesho nitaenda kuongea naye. Hivyo naomba tulale.
Sawa, tulale.
Kila mara wa kutoka, wengine chomwa nao, wengine uzaliwa ndani yake. Mlango wa ndani ya nafsi, mlango.
Mbona unaniogopa kiasi hicho? Uko ndani, uko na mtu.
Mlango unatisha.
Khalidi, unanisaliti. Sina kuuliza wewe, unanisaliti?
Wakudeka bano binge baletaka kwingela hanyango.
Vipi?
Fresh kaka.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Oya, mwanangu, ile jambo letu limefikia wapi? Mbona kimya kali sana?
Ile jambo nalikumbuka. Alafu mikakati iko pale pale inafanyika. Si umeelewa? Yaani cha kukwambia tu labda nikutoe hofu kwamba jambo linaelekea pazuri sasa hivi. Kwa hiyo hapo unaponiona hapa ni kuelekea kwa mshikaji wangu mmoja hivi. Na yule mshikaji kaniambia kwamba mtaani kwako kuna paka mweusi. Sasa yule paka kajifungua watoto kama wote ninavyokuambia. Kwa hiyo katika vile vitoto vile kuna mweusi pale, kwa hiyo ndo naishi nayo.
Oya, mbona sasa hiyo kama mali hivi. Kwa hiyo sasa huko kwako kumfuata huyo paka huyo, tunaenda saa ngapi? Sasa hivi au baadaye?
Usiwe na pressure sasa blaza. Uwe cool down. Niachie mimi mchezo. Yaani in short kwamba mchezo ushaelekea mwishoni sasa hivi. Wakati wote mimi nakuletea matokeo.
Oya mwanangu, muda tu tuko nje ya muda mwanangu. Sasa yani nataka nipate mapema mno. Kwa sababu na jambo la moto mzee.
Hilo limekwisha hilo.
Ama vipi?
Yeah.
Basi kwa mimi nakutegemea.
Labda nikwambie kitu kimoja, endapo nitakupata huo mzigo, nitakuja nao mpaka nyumbani pale.
Sawa.
Kama nitakukosa wewe nitamwachia mtu yote pale.
Utakuwa umeidisha kinoma mwanangu. Yaani fanya vyovyote vinavyowezekana, mzigo ni upate. Oh, sina ngusha sasa.
Imeisha hiyo.
Baridi mwanangu.
Poa poa. Tegemea. Ah, imeisha hiyo.
Afu unajua mdogo wako jina naloniita waga mimi silipendi.
Kwani si umesuka jamani au unataka kutania?
Ananiita shemeji Misuko.
Mzoee lakini si ndio hivyo hivyo yako.
Anazingua kwa kweli.
Zoea neno.
Ah, sasa mimi sifiki mbali. Maana kuna mtu nyumbani itabidi niende nikamsubiri. Ni rafiki yangu tu. Nafikiri anakuja tuzungumze masuala ya kazi.
Sawa, nikifika nyumbani nitakupigia. Halafu Khalidi, mbona asubuhi ulivyoamka umeniangalia sana mpaka mwenyewe nikajishtukia?
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuyaona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina.
Nilijua milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari.
Kuna ndoto mbaya tu niliota.
Ndoto gani hiyo?
Nimeota kuwa wewe ni mjamzito.
Mimi kwa mjamzito ndo ndoto baya jamani?
Unajua mpenzi wangu, maisha yangu sasa hivi magumu, sina hela. Alafu nivota hilo ndoto nikahisi kama vile itakuwa kweli, na isitoshe mimi sijajipanga.
Usijali bana kuhusu hilo. Basi ngoja mimi nifike nyumbani afu nitakupigia tuongee vizuri.
Okay, sawa babe.
Wakudeka bano binge baletaka kwingela hanyango nyango ngono yo kwa ajabu, watu wanastaajabu.
Kuna jambo nataka nikwambie. Hapa nilikutambulisha ni nyumbani, lakini sio kwamba ni kwangu kwamba napamiliki, ila ni sehemu ambayo nimepewa naishi na rafiki yangu, ndio maana nikasema hapa ni nyumbani. Ila rafiki yangu ambaye ameniachia chumba hapa amekuwa ni mtu wa kunisema sana, kiasi kwamba sasa hivi imefika ameniletea mdogo wake niishi naye hapa. Hivyo nikaona acha nikwambie, ili hata ukija hapo ukimkuta mtu usije ukashangaa, mpenzi wangu.
Pole sana mpenzi wangu. Sasa kwa nini hujaniambia mapema? Hiyo usijali, hizo ni changamoto za dunia. Mimi nitahitaji tuondoke kukaa na mimi nyumbani kwangu, au tukaendelea kukaa pamoja kama mke na mume.
Kweli? Unajua kuna muda huwa najiuliza ilikuwaje nikachelewa kukufahamu, kwa sababu kuna muda unaongea pointi. Yaani kuna muda huwa unanifurahisha sana. Ni sawa, mimi nitakuja jioni. Nilitamani tuondoke wakati huu, lakini acha nimkabidhi kwanza funguo zake. Chumba chenyewe kitakuwa hiki. Acha nimkabidhi funguo zake, alafu jioni nitakuja.
Nakupenda sana mpenzi wangu, sitaki uteseke. Hizo changamoto zitapita, usijali. Tena nataka hata leo uje nyumbani jioni. Au unaonaje?
Ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Kweli. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Wewe utakuja?
Yeah, ni manyanyaso nayapata hapa.
Wow.
Kwa manyanyaso nayapata hapa, mimi hata ukiniambia sasa hivi tuondoke.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona, lakini nafsi.
Mdogo wangu Brenda, kuna kitu nataka niongee na wewe kama usijali.
Sawa dada, ongea tunakusikiza.
Hivi alipokuja mzazi mwenzio kukuambia kwamba hizi umepeleka tunguli nyumbani kwake, hayo maneno ni ya kweli?
Dada, wewe unanijua mimi vizuri tu. Toka kukua kwangu mpaka hapa nilipofikia, ushawahi kuniona nikigusa hata tunguli? Alafu nakuwa na sababu zipi za kufanya hivyo? Mimi na uhakika huyo mwanaume ananitafutia sababu tu.
Lakini mdogo wangu, unajua ninyi ni wazazi. Haina haja mgombane, hayo mambo yataisha lini? Lakini mimi nilikuwa naomba muyamalize kwa sababu ukiangalia ni mzazi mwenzio. Mtamweka mtoto wenu katika kipindi kigumu, itakuwa sio vizuri.
Mimi na uhakika huyo mwanaume ananitafutia sababu tu.
Mdogo wangu Brenda, unakumbuka kwamba yule mwanamume alivyoondoka alikuwa na hasira sana? Kwa nini msikae mkayamaliza haya mambo yaishe? Mtamweka mtoto wenu katika kipindi kigumu sana.
Sawa dada, nimekuelewa.
Kama umeelewa mdogo wangu, nashukuru.
Sawa.
Haya. Itakuwa vizuri kama umeelewa mdogo wangu.
Wakudeka. Bano binge baletaka kwingela hanyango. Nyango gono yo kwa ajabu. Watu wanastaajabu. Bange balingela ulo bashika. Baobona maajabu. Bange bingela.
Mjomba, uliniita?
Nimekuita hapa kukuuliza kuwa unaishije hapa mjini.
Kweli mjomba, kila siku maisha yangu kizazi. Ndio maana hata mke wangu anaweza kitu chochote wala kufanya.
Unajua tatizo la nyie, mnakuwa sio waelewa, yaani mnasahau mila zenu, hivyo inapelekea nyie kufa maskini. Inabidi urudi nyumbani kijijini, tukuelekeze jinsi ya kuishi.
Unatisha mlango, kaka na dada mlango. Unatisha mlango wa maajabu mlango.
Mjomba, hii ni shilingi 50 na unaiona 50 kwa macho yako wewe na macho ya mwingine, lakini hii 50 inaweza ikawa 10,000 au 100,000.
Hivi hivi mjomba.
Lakini na hii ni shilingi 500 kwa macho yako wewe, lakini hii ni zaidi ya 100,000 na mamilioni ya hela. Kwa kutumia hii 500 naweza nikanunua nyumba na hata mashamba.
Unatisha mlango, kaka na dada mlango.
Mjomba, sijakuelewa vizuri.
Mjomba, kama ukicheza ngoma mchana, wapo watu wanacheza ngoma usiku, na ukilijua jua la mchana, wenzako wanalijua la usiku. Mimi nimekuja kwa ajili ya kukufundisha, na tena nataka nikuelekeze siri ya mlango.
Mlango?
Nakupa hii shilingi 50, nenda dukani ukachukue mahitaji yote unayoyataka wewe na uhakikishe wamekurudishia chenji.
Mjomba, kweli mimi siwezi.
Chukua.
Unatisha mlango, kaka na dada mlango.
Narudia, hakikisha umeomba chenji. Twende tukale.
Unatisha mlango, kaka na dada mlango. Unatisha mlango wa maajabu mlango. Unatisha mlango, baba na mama mlango. Unatisha mlango wa maajabu.
Ah, shemeji yangu huyo.
Kabla ya salamu, shemeji Misuko, nimefurahi kukutana na wewe. Leo dada yangu hajalala nyumbani, amekuja kulala kwako. Mimi sijapenda. Subiria kwanza mtolee posa, ndo atakuja kulala nyumbani kwako. Nadhani umenielewa.
We mtoto umetumwa au? Nani anayekufundisha maneno magumu kama hayo?
Hapa naongea na wewe kwa utaratibu, ila siku nyingine nikirudi nitaongea na wewe kwa ukali. Nadhani siku hiyo utanielewa.
Wakudeka. Bano binge baletaka kwingela hanyango. Nyango gono yo kwa ajabu. Watu wanasta
Hello. Babe. Samani sana. Naomba tuonane. Sasa hivi.
bange bingela ulubashika bayobona mauzauza.
Makoroboi, unajua ninakoelekea sasa hivi naanza kuishi kwa wasiwasi.
Unaishi kwa wasiwasi, ni kitu gani ambacho kimetokea?
Leo yule mzazi mwenzangu alikuja nyumbani pale kwa dada, na alikuja akiwa na hasira, yaani kafura. Anachokidai ni kwamba nilienda nyumbani kwake kuweka matunguli, si namfanyia mchezo gani, yaani tu sielewi hapa nilipo. Moja haisimami, mbili haikai.
Nini ambacho kilimsukuma mpaka akayafikia hatua kusema hayo? Aliona au kuna ambacho ulikuwa umekifanya?
Makoroboi, wewe unanijua mimi. Wewe unavyohisi mimi naweza kufanya kitu kama hicho? Na amekuja aoneshe hizo picha sijui za matunguli, kuonesha picha hakuna chochote.
Sawa, wewe ulikuwa unafikiria kufanya nini? Nini ambacho unachowaza kukifanya?
Yaani ninachokifikiria mimi niende polisi labda nipewe arabi. Kwa sababu mimi ndakuja kukutana naye yule njiani, atanifanya chochote.
Brenda, labda nikuulize kitu kimoja tu. Unafikiri serikali ambayo tuko nayo sasa hivi inaamini kwenye ushirikina? Unafikiri inaamini kwenye uchawi labda? Jibu ni hapana. Kwa sasa hivi ukifanya maamuzi hayo itakugharimu wewe. Kwa sababu gani? Unajua na mtoto sasa hivi na mwenzako, yeye anakuita wewe mama, lakini pia yeye huyo ambaye umezaa naye mwanao anamuita yeye baba. Sasa usifanye maamuzi ambayo itamgharimu wewe, itamgharimu mtoto, itamgharimu pia na wewe mwenzako. Cha kukushauri tu, kabla kufanya maamuzi yoyote yale, rudi kwa mtaalamu. Nenda kamwone mtaalamu, mpe maelekezo yote, kile ambacho kimetokea pale nyumbani, mfahamishe kila kitu. Maelekezo atakayokupa, muongozo atakaokupa ufuate. Mimi naamini hakuna ambacho kitabadilika.
Yaani mimi nahisi ni yule mama anafanya yote hayo. Na anafanya hivyo kunigombanisha mimi na wewe mwanae. Kwa sababu Makoroboi wananijua mimi. Hivyo vitu wanavyoniambia mimi siwezi kuvifanya.
Sijui, siwezi kusema ni ndio ama sio, ila usitumie maamuzi kwa mihemko ambayo uko nayo. Najua una jazba, una hasira, tulia. Limalize hilo kumfuata yule mtaalamu. Usifanye maamuzi yoyote yale ya ajabu. Rudi kule, mfahamishe. Mimi naamini atakupa mwongozo ambao kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, nimekuelewa. Ila tungeenda wote ili unisindikize.
Kwa kwenda sio rahisi. Siwezi kwenda kwa leo kwa sababu kuna vipindi kwanza lazima nizimalizie kwanza, na baada ya hapo nitaanza kujumuika nawe kwenda kule mara kwa mara. Ila kwa leo kiukweli hapana. Unafahamu kule mimi na kipengele changu kule kuna mahitaji ambayo aliniambia niyatimize kwa wakati, mpaka leo hii sijatimiza. Kuna force force niweke sawa, ila punde nitakapovikamilisha vikakaa sawa, tutaanza kuongozana kwenda pamoja. Ila kwa leo wewe nenda, atakusikiliza.
Basi mimi ngoja niende, nitakupa mrejesho nini kinaendelea.
Baadaye.
Hapo.
Hapo.
Malikia, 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 umeniita nimekuja, umeniita nimekuja.
Tayari umeshakutana na huyo mtu. Fanya upesi uchukue chupa, na kama utashindwa.
Sawa, sawa, nipe muda mchache nitamaliza kazi yako.
Lakini Hatari ya kina. Nilijua milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Roho ilijua.